Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na vurugu ambazo walifanyiwa mashabiki wa klabu ya soka Simba katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo kikosi cha wana Yanga kilikuwa kikicheza mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania katika mzunguko wa 4 dhidi ya Mtibwa Sugar. Tulishuhudia muda wa mapumziko, yani half time, basi kulitokea vurugu kali kati ya mashabiki wa timu ya soka ya Simba na mashabiki wa Yanga. Unavyoambiwa, tulimshuhudia Bigi ambaye ni moja kati ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, aliweza kutoka Dar es Salaam na kuhudhuria mpaka mkoani Morogoro kwenda kushuhudia mtanange huo, lakini tuliona mashabiki walipigwa, mashabiki wa Simba walipigwa na mashabiki wa Yanga wakitaka kuwafukuza pale jukwaani walipokuwa wamekaa na kupelekea mpaka polisi kuingilia kati swala hilo. Lakini kwa upande mwingine tumeona klabu ya soka ya Yanga wameweza kutoa taarifa, wameweza kutoa tamko kuhusiana na kitendo kilichofanyika. Lakini pia kwa upande wa Simba kupitia kwa msemaji wao Haji Manara ameweza kufunguka maneno mazito. Amesema hivi: mategemeo yetu ni kuona TFF inachukua hatua stahiki kwa kitendo kilichoendelea kufanywa na baadhi ya mashabiki wa Yanga. Na pia Haji Manara akasisitiza na kusema kwamba anatarajia kuona jeshi la polisi mkoani Morogoro linaemea kitu kuhusu kazi na kukazia ya jana yaliyoacha doa kubwa katika amani na usalama kwenye vijana wa soka nchini, ambapo ameweza kusema lakini na wasi wana Simba msipeleke kisasi na muendelee kuhubiri na kutenda yaliyo mema viwanjani, endeleeni kufurahia burudani viwanjani na mengine tuachie TFF na polisi kwa hatua zao kwa mujibu wa sheria zilizopo. Simba ni klabu ya watu wastaarabu na kamwe hatushiriki katika hata kwa bahati mbaya katika mambo ya hovyo hovyo. Hayo ni maneno ya Haji Manara akikemea vikali kitendo walichofanya wale mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa Yanga nao pia wameweza kukemea kitendo hicho kilichofanywa na mashabiki wa Yanga, wakisema kwamba wameweza kutoa barua inayosema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana walichofanyiwa na baadhi ya mashabiki kwa kuwapiga na kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba waliofika kwenye uwanja wa Jamhuri siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 2020 kushuhudia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Pamoja na kusikitishwa na pia uongozi unalaani vikali tabia hiyo inayojengeka na ya kuvunjifu amani katika soka na kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na hatimaye kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kuhusika na vitendo hivyo. Yanga tunaamini mpira ni furaha na sio uadui, na tunawakumbusha mashabiki wa Yanga kwamba upinzani wetu na Simba unaotokana na utani wa jadi na sio uhasama. Aidha, uongozi wa Yanga unawashukuru wanachama, wapenzi, mashabiki wa Morogoro na maeneo mengine waliojitokeza kuunga mkono timu yao kufanikisha kupata ushindi katika mchezo huo. Hayo ni maneno ya klabu ya soka ya Yanga, ambapo wameweza kukemea pia kitendo kilichofanywa na mashabiki wa Yanga baada ya kuanzisha fujo kali sana kuwapiga mashabiki wa Simba waliohudhuria katika mechi ya Jamhuri, ambapo mashabiki hao tunafahamu ni moja kati ya mashabiki maarufu sana Bigi pamoja na kundi lake, ambapo walivalia uzi wa Simba, lakini tuliona kulitokea fujo kali mpaka kupelekea mapolisi kuwaondoa mashabiki wa Simba katika ule uwanja wa Jamhuri. Lakini kwa upande mwingine tulisha kushuhudia tena mshabiki wa Simba akichaniwa jezi na mashabiki wa Yanga na kupigwa vikali sana. Lakini hii tabia ni endelevu, tunaona kila kukicha baadhi ya viongozi wanakemea tukio hili. Pia wachambuzi wa soka nchini wengi wamekemea kitendo hiki cha kinachofanywa na mashabiki wa Yanga. Jamani, mpira sio uadui, mpira sio uhasama, mpira ni amani, mpira ni furaha. Tunaona mpira ndio unaodumisha na kuwajenga watu karibu, kwa sababu ukiangalia hata mwenyewe unaenda sehemu unakutana na marafiki usiowajua, mnaungana kutokana na mpira. Kwa hiyo tunasi tu jamani, mpira ni upendo na sio amani, na always mpira unaleta amani. Kwa hiyo kama ulikuwa na sambamba, tunarushia maoni yako, unakemea vipi kitendo hiki na unawashauri vipi mashabiki wa Yanga? Asante, bye bye.